Tunatoa wito kwa wanachama wetu wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali nchi nzima washirikiane na viongozi wa ngazi husika kujenga chama, wakati tukisubiri mchakato wa ndani ya chama utakaotangazwa na vikao mahususi muda ukifika wa namna ya kupata wagombea wetu kwa mujibu wa sheria ya chama chetu, katiba ya chama chetu, sheria ya vyama vya siasa na vile vile sheria za uchaguzi za nchi. Tukumbuke, ili kuipata haki inatubidi tuwe ngangari kinoma katika kujiandaa na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu 2020. CUF Chama cha Wananchi kinaendelea na ziara za ujenzi wa chama maeneo mbalimbali, na msafara wa mwenyekiti kuanzia kesho utaelekea mikoa ya kaskazini nchini kwetu ili kuweza kukamilisha, na tunahitaji kabla ya Juni mwenyekiti wa taifa aweze kuwa ametembelea mikoa na wilaya zote za Tanzania. Tunakumbusha kwamba jukumu la jeshi la polisi sio kukilinda Chama cha Mapinduzi ili kising'olewe madarakani. Hivyo basi liache kabisa kubughudhi na kuvuruga mikutano ya ndani na matukio ya uhakiki na ufunguzi wa matawi itakayokuwa inafanywa na chama cha CUF nchi nzima. Hatuwezi, na tumpewa waraka na msajili utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Hatuwezi kuhakiki kuwa na orodha rejista ya wanachama nchi nzima, ya viongozi wa chama nchi nzima, bila kufanya uhakiki wa matawi, bila kufanya uhamasishaji wa wananchi wajiunge na vyama vyetu. Sheria ya vyama vya siasa utekelezaji wake unahitaji vyama vya siasa vikutane na wananchi. Sasa hamuwezi kwamba sisi tunaenda kutekeleza sheria ya vyama vya siasa, polisi badala ya kulinda mali za wananchi wanakuwa wanatumia muda mrefu kumfuatilia mwenyekiti wa CUF anapohakiki matawi na kuzindua matawi, na hili ni utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo polisi waielewe sheria ya vyama vya siasa, wajue haki za vyama vya siasa, na sisi tutaendelea na kutekeleza hii sheria ya vyama vya siasa, kuhakiki matawi yetu, kukutana na wanachama wetu waweze kujua sheria ya vyama vya siasa ili itekelezwe ipasavyo, na polisi wasituzuie haki ambazo sheria ya vyama vya siasa imetupa sisi katika kutekeleza majukumu yetu. Sisi tuko tayari kabisa kufanya mikutano ya hadhara, na tumeshaandika barua maeneo mengi ya kutaka kuomba mikutano ya hadhara. Mikutano hii inazuiwa kinyume cha sheria, na muda uliobakia ni mdogo. Kwa hiyo baadhi yetu tunachukua hii kauli ya rais kwamba anahitaji kuweza kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Na kama nilivyoeleza, uchaguzi huru na wa haki ni mchakato, sio jambo la siku moja, siku ile ya uchaguzi au siku za kampeni. Kwa hiyo tunahitaji yale ambayo tumepewa na uhuru na sheria ya vyama vya siasa yaweze kutekelezwa. Lakini tunapoenda kufanya mikutano ya hadhara, tunapaswa tuandike barua polisi, sio kuomba ruhusa kutoa taarifa. Na kila tunapoandika barua, mikutano yetu imekuwa inazuiliwa. Wengine wanaweza kukueleza sababu za kiintelijensia, sababu ambazo kwa kweli hazina msingi. Kwa hiyo kwa nini tunakwama? Tunakwama kwa sababu tunapotoa taarifa kama tunavyohitajiwa na jeshi na sheria ya vyama vya siasa kutoa taarifa jeshi la polisi, taarifa zetu tunapata majibu ya kuzuia mikutano hiyo ya hadhara, na ndiyo maana tunafanya mikutano ya ndani. Kama mikutano ya hadhara ingekuwa haizuiliwi, sisi tungekuwa tayari Tunaifanya mikutano hiyo ya hadhara. Haya ndiyo ambayo nilitaka nizungumze na waandishi wa habari, na kupitia kwenu muweze kuwafikishia wananchi. Tujiandae, na hata waandishi wa habari ambao wana CUF, ambao wako ngangari, wanaweza kwenda kwenye karandinga, inaendeshwa maili kilomita 160 kwa saa, unashuka bado uko ngangari. Basi wote hawa kama wanahitaji kugombea nafasi zozote, tunawakaribisha pia waandishi wa habari, mtie nia kugombea ubunge, kugombea urais, udiwani kwa tiketi ya chama cha CUF.